Pastor alikuwa anasafiri, anatoka Mwanza anaenda wilaya ya Kwimba Ngudu. Sasa ilikuwa ni saa 12 jioni ya Ijumaa, ni mkurugenzi wa conference alikuwa anaenda kulala kule ili ahudumu kesho yake. Amepanda ice. Yule dereva wa ice anakimbiza ile ice spidi 150 kwenye mabonde. Ni pastor anashika huku, anashika, anashika, amekaa kiti cha nyuma. Pembeni yake kuna mama mmoja mzee wa makamo kama miaka 63. Vijana waliokuwa kwenye ile ice wanashangilia, dereva ipe, dereva futa, nyosha goti, nyosha goti. Sijui magoti huwa amejikunja, mimi sijui. Dereva kweli akanyosha goti. Kondakta analia, dereva unanipunguzia spidi, kanyaga, fukia baba, fukia, nataka nione mshale umelala mpaka unakoroma. Dereva naye amekanyaga. Pastor akawaambia, dereva, tunashukuru kwa kazi yako, ila tunakusihi, humu hujabeba mizigo, umebeba watu, punguza spidi, sisi tutafika tu. Dereva akamwambia, mzee, tena na kuheshimu, umevaa suti na tai, ni hivi hukunipa leseni, jali yako nami ni jale yangu. Dereva nyosha goti, nyosha goti, achana na huyu mzee, nyosha. Dereva akanyosha goti. Gari ikakimbizwa, ikakimbizwa. Pastor akasimama akamwambia dereva na watu wote mnaoshangilia, nyosha goti mnisikilize. Hii spidi mnayoendesha ongeza mara mbili. Yule bibi akamcheki, baba, hey, hii spidi tulionayo unasema waongeze? Pastor akasema iongezeni mara mbili, na niwapatie taarifa ya kwamba ikiwa ajali itatokea, wote mnaoshangilia na dereva mtakufa, ila mimi katika hii gari sifi. Yule bibi akamwangalia pastor, akajisogeza kwa pastor, akamwambia, baba, na mimi sifi. Goja nikwambie, kuna saa mzee Kilimo, wape watu waone uwezo wa Mungu unayemtumikia katika maisha yako. Watu watamani kujifungamanisha na huyo Mungu unayemwabudu.